Kuna maswali mengi sana kuhusiana na kifo cha msanii Haitham. Wengi wanajiuliza sababu ya kifo chake. Lakini kubwa zaidi ni kwamba familia na watu wa karibu wameweza kuthibitisha kwamba kilichomuondoa duniani msanii huyo chipukizi ama msanii huyo ambaye pengineo unaweza ukamweka kwenye nafasi ya Nandy na Zuchu, huenda angejitahidi kidogo tu kulingana na juhudi ambazo alizokuwa anakifanya na kipaji chake. Haitham Kim tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023, taarifa za kufariki kwake hizo zinajulikana. Lakini moja kati ya mambo ambayo mpaka sasa hivi yanaendelea ni kipi ambacho kimeweza kumuondoa duniani msanii huyo wa muziki wa Bongo Flava. Atakumbuka kwa nyimbo zake nyingi nzuri na zilizowahi kupendwa nyingine na kolabo ambazo baadhi alizifanya. Moja kati ya watu wa karibu sana wa familia yake, Johnson, alinukuliwa akisema kwamba familia ipo katika wakati mgumu sana, kama inavyofahamika msiba uwaga hauna urafiki. Lakini mwili wa msanii huyo chipukizi utafanyiwa ibada ya mwisho katika msikiti wa Amur na itakuwa ni majira ya saa 8, huku saa 10 siku ya hapo kesho atazikwa katika makaburi ya pale Kisutu. Lakini mwili wake ulisafishwa ama ukawekwa zile taratibu za mwisho katika msikiti wa Upanga. Lakini yote hayo yakiwa yanaendelea, mume wa msanii huyo Bryson maarufu kama Boshen ni moja kati ya watu ambao walizungumza kuhusiana na chanzo cha kifo cha Haitham. Alisema kwamba Haitham aliweza kuugua ndani ya siku 7 na alikuwa katika hali mbaya sana, ambapo aliwekwa mpaka ICU na kuweza kuchomwa baadhi ya sindano ili aweze kuwa sawa. Lakini ugonjwa wa kushindwa kupumua vizuri ni moja kati ya sababu ambazo zinatajwa zimemuondosha duniani. Mapafu hayakuwa sawa. Haitham atakumbukwa kwa mengi sana ambayo aliweza kuyafanya wakati ambapo akiwa hai. Lakini yeye kabla ya kufa ni kwamba hakuwa na tatizo hilo before, aliweza kuugua ghafla tu na anaondoka akiwa ameweza kumwacha mtoto mmoja, akiwa yeye ni mtoto wa pili katika familia ya watoto wanne. Tunaweza kumkumbuka na vibao vyake vingi ambavyo amevifanya. Inakumbuka kwamba amewahi kufanya kolabo na wasanii kadhaa. Kuna ile nyimbo yake ambayo ameifanya yeye akiwa na Dayu pamoja na Lody Music inaitwa Ukaniumiza. Lakini pia utaikumbuka ile ambayo ameifanya na D Voice ambayo inaitwa X Mtamu na nyingine nyingi ambazo zimefanya vizuri kwa kiwango chake. Lakini alijaribu pia hata kuwa mzalendo na nchi yake. Ikumbukwe kipindi cha kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli aliachia nyimbo inaitwa Tunalia wa Tanzania ambapo alimshirikisha Wise. Lakini pia hata kipindi hiki cha Kazi Ziendelee, Rais Samia pia aliachia nyimbo inaitwa Mama Samia. Moja kati ya nyimbo zake ambazo zilipendwa sana zifuatazo. Unaikumbuka nyimbo ya Hakutaki, unaikumbuka nyimbo Ukinimisi, unaikumbuka nyimbo ya Wawa, unaikumbuka nyimbo ambayo imemshirikisha Kontawa inaitwa Kitu Kizito na nyingine nyingi. Nyimbo yake ya mwisho inaitwa Dubai. Aliiachia kupitia akaunti yake hiyo kabla ya kifo chake mwezi mmoja uliopita, akaunti ambayo ina subscribers 33,000 na 6,000, lakini akaunti ambayo ina subscribers 33,000 na kapakia video 74 tu. Na kuacha na andiko ambalo huenda ungekuwa wewe kila ukilitizama unaweza ukatoa machozi. Hili ni andiko ambalo lilichapishwa katika mtandao wa Instagram kabla ya kifo chake msanii huyu, na lilichapishwa na Niite Boshen au Bryson ama Boshen. Aliandika maneno ya uchungu sana. Nikukumbushe kidogo. Aliandika, napenda kuwajulisha kwamba mke wangu Haitham yuko katika hali mbaya sana ya ugonjwa. Afya yake imezorota na tunahangaika sana. Tunawaomba kwa pamoja tumuombe, maombi yenu ni muhimu sana kipindi hiki na msaada wenu wakati huu mgumu. Ugonjwa wake umetuletea changamoto kubwa kihisia na kifedha kwa familia yetu. Tunafanya kila tuwezalo kumhudumia vyema, lakini gharama za matibabu ni kubwa sana. Iwapo kuna mtu yoyote anayeweza kutoa msaada wowote, iwe ni kifedha au vinginevyo, itakuwa ni jambo lenye shukrani kubwa sana. Tafadhali msiache kumwombea mke wangu na kumkumbuka kwa fikra njema. Upendo na msaada wenu ni muhimu kwetu.
Na tunashukuru kwa msaada wowote mtakaoweza kutoa. Andiko lake lilipata maoni mengi sana. Kulikuwa na maoni ya wadau zaidi ya 800, akiwemo mdau wa muziki Adam Mchomvu aliandika tuko pamoja sana braza, na iliweza kupata likes 13,805. Sisi tunasema ili ombi la familia ama la mume wake pia halikufanikiwa, lakini yote ni mipango ya Mungu. Sote tunamuombea, hakika huko alipokwenda sote